Kanyagia dem you guy.
You guy jo, nimekwambia mara ngapi? Si nilikwambia mtu wa Toyota kwa petrol station, you guy.
Oh. Asi walikunyang'anya tu. Walikunyang'anya.
Kuninyang'anyaje na ni kunikanyagia? Si nilijua, mi nilijua kama ngono imefanyika.
Yeah.
Sato na Sunday. Mi naambiwa ngono bado ilikuwa fresh na mbona yako na amekanyagwa di Sato na Sunday.
Ati ngono was still fresh.
Nasema nimekuwa nikimsakanya tuone movie. Unajua?
Kumbe yeye mwenyewe na
Inatengeneza move.
Unajua before Netflix tulikuwa tunaona tu movie ya CD.
yeah. Yeah.
Yesu unaelewa tu ya CD. Unless si ndio?
Na demu yako anatumia CD area ingine.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah, Robo hapa, special guest hapa, VIP.
Raia inapenda kujichocha ati special guests,
Ati VIP.
The mayor.
eh?
So unajua kuna ma guest lakini yangu special, eh.
Yeah.
Every time nikikam kuna kitu kali na happen.
Yeah.
Kama this time unaona birthday ya Mwaf, Euro pia ndio hiyo,
Yeah.
Kwanza unajua, yeah.
financial bill ndio hiyo. Yeah.
Wacha tubonge juu ya Euro, alafu tukirudi jo tuulize Raia, ilistopaje kuwa the mayor? I don't remember you resigning, si ndio?
Huh?
So wacha tu remind us say that the Euros ishaanza. On Friday jo kuna vile niliona jo inaitwa nini jo, Ujerumani kitandika Thogoto jo. Unajua Thogoto, Scotland.
Yeah. Scotland.
Thogoto ilichapwa 5-1.
Yeah.
Na ukitaka kuwatch all the 51 games unazipata on Go TV. Na kama we ni customer, so unajua all you need kudo ni either kureconnect ama kustay connected to Go TV. Na utapata the whole 51 games na ni kwa package inaitwa Go TV Plus kwenda juu. Go TV Plus ina go for 999 shillings peke yake kila mwezi. Alafu pia kwa haya packages kama Max, Super na Super Plus zote unapata all the 51 games. Na lazima niulize hizi raya jo. Ukiwa kwa hiyo Go TV yako una support team gani jo? Wacha tuanze na the mayor.
Mimi hapo Go TV hapo na represent sana.
Yeah.
Na unajua sisi ni watu wa Forza Azzurri.
Oh.
Catenaccio system.
Oh, Forza.
Hiyo ndio yetu.
Yeah.
Solid Italians.
Okay.
Sisi watu wa defense.
Mm.
Tuna defend mpaka mwisho, lakini tukiweka na bao moja tunachukua title.
Mm.
Sisi kama defending champions, the Italians, Forza Azzurri, tuko hapo.
Okay.
Euro tunaichukua. Goti, hata GoTV wanajua, ni vile huwezi onyesha hiyo ball sahi.
Yeah.
Wanajua hata World Cup, wanajua Euro final ni timu gani na gani.
Okay.
Wanajua nani anabeba.
Okay.
Na ni Italy.
Eh.
Forza Azzurri.
Bosa.
System ni the Catenaccio system.
Okay.
Yes.
Alafu wacha tuulize juu hii raha kutoka Thogoto. Ian.
Mimi niko na Le Blanc.
Yeah.
Le Magnifique Le Blanc.
No? Okay, kila mtu leo ameongea ni kuongea lugha zisizojulikana.
Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien.
Sawa. Wacha tuende mpaka Mathare jo.
You guy, mimi niko na bonjour. Samava, you guy. You guy.
Sababani gani?
Samava ni salamu, you guy.
Hiyo sijaisikia jo.
Hiyo ni Senegal.
Boy,
Ujais?
Si Senegal.
hiyo ni timu gani jo?
Kuna mpaka inspector, hiyo yote. Hiyo yote.
Amesema Bolivia. Bolivia iko South America, hawezi kuwa anacheza Euro.
Zi. Si Bolivia, ni bonjour.
Hujasikia ni bonju.
Oh, ni ala.
Ati Samava.
Bonjour. Tuko Europe, buda. Tuko na Mbappe mtu wangu.
Oh.
Yeah.
Oh, so uko France.
Mm.
Niko France down.
Ni bonjour ama bonjour? Comment ça va?
Si tunajua ni bonjour mtu
Bonjour.
Eh,
Et comment ça va bien?
wangu.
ça va.
Ça va bien.
Ni bonjour.
Comment ça va, eh?
Mm.
Hiyo ni jour.
On joue.
Mm.
Okay, pia mi nachoma jo. Alafu kama ni mseka mimi msa napendaga quality kabisa, jua ni zabaki umepata games zenyewe on HD, that's on the Go TV stream app. Lakini sasa mimi mwenyewe raya zinashindwa jua na support team gani.
Mm.
Naenda mpaka Uingereza, wakoloni walini colonize.
Uh-huh.
You guys mpaka niko na kitu inaitwa Stockholm syndrome.
Mm.
I'm still supporting the colonizer. Yeah, mi bado na support the colonizer.
England.
Na hope jo Saka atabaki ameinua hiyo kitu kwa sababu amekuwa akikosewa heshima jo.
Mm.
Mjua amekuwa akikosewa heshima. Every time wakichoma picha ende anawekwa hapo.
Yeah.
So nataka jo Saka achukue hiyo kitu. Alafu Saka akichukua unajua atakam kwa ile Arsenal squad as a European champion. Naona itakuwa different jo. Yeah, so iko nene.
Yeah.
Hivyo ndio mimi nafikiria.
Iko nini lakini mwafi hiyo timu yako bana. Every time England wafanye kitu wa draw, wa win, naona picha ya Harry Kane akismile hapo.
Yeah. Yeah.
Like Harry Kane, yani the world Na the English media tunaijua. But waki lose, Saka.
Yeah, najua.
Why? Mbona masaka punch ama
Hiyo ndio kitu moja tu najua.
Wasaka pa.
But hivyo vile tu tumesema, lakini usisahau unzabaki umenini history ya robo ya racism jo, sitaki kuingilia kwa hiyo nini saizi. Si chapo ucheki hata Ujerumani vile walifanya ile study.
Oh, ile study.
Ulicheki ile waliuliza, do we have enough white players in the German squad ama do we need more white players? Ilikuwa so utaichukuaje hiyo alafu England ika happen?
Yeah.
England ka happen.
Yeah.
Mambo wazungu jo, mambo ni ngumu brother. Unajua walikuja wakatuchukua hapo wakatupeleka huko. Tena tukiperform huko, tena wakaturudishe huku, hawajielewi.
Si ndio?
Yeah.
Kwa ulicheki pia yule kijana Musiala. Musiala aliwaambia they took us away so far away na akafunga bao.
Yeah, ni mdiala you guy.
So hawatupendi but su represent.
Watu Musiala si Mluya kutoka hapa Western.
Yeah.
Si hata mimi nashindagwa jo.
Jamani. Oh,
Jo.
Majazi zake ziko ngwaro mbaya.
Musiala.
Imbo. You guys ziko mingi jo.
So kumbuka tulikuwa na kipa alikuwa Mathare na Harambee alikuwa anatoa Musalia.
Musalia.
Musalia Musiala, si inaandamana.
Oh, okay. So unasema fa kusema Mudavadi no relation, eh? Yeah, jo, sawa vile tumekuambia Euros 24 Euros ziko Go TV iko nene.
Eka nene.
Ekonene.
Nini?
Alafu of course lazima tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen, na one of the most powerful images zile zikam from the 254 ni sisi tukiona our deputy president akiwa kwa steps za Kenya Airways akipanda stairs aking'ang'ana na luggage yake. Alafu hii ilifanya jo tukaanza kufikiria na tukafikiria deep kabisa, because just in the same week kuna raya jo inaitwa vice president wa Malawi, plane iligo missing. So mnafilaje hizi vitu mbili ziko connected ama ziko connected?
Chopa. Mi naona kwa hiyo WhatsApp group washabonga.
Yeah.
Naona kwa WhatsApp group ya ma vice president AU. We've lost our own.
Mm.
Chungeni.
Yeah.
Yeah, so majuzi nimeona keyboard a commercial flight to Mombasa.
Yeah. Yeah.
Yeah, na mi niliona ni uncalled for. And then nikafikiria maybe unajua sasa akiingia na raya za kawaida hiyo plane haiwezi kuwa brought down. Yeah, ana travel na honest man.
Yeah. Yeah.
Yeah. So I mean that's my take.
Yeah.
So cause it didn't make sense that ya whole nani ati anajibebea luggage, ako wapi? Unajua msi ako shaken, you can anaanzanga kufanya vitu out of the ordinary.
Mm.
Yeah, unakuwa paranoid.
No, unakuwa paranoid. Yeah, sikuna msee nani ni kwa Tenge alikuwa anasema kuna raya a former veteran politician alikuwa anaona faces.
Yeah.
Yeah, alikuwa anaona.
Robo isikia story tu.
Ni serious story.
Ati siku za mwisho jo kuna vile nani Biwott alikuwa anaona ouko jo.
Yeah, alikuwa schizophrenic jo.
Mm.
Alikuwa iko raundi jo anachikia huko iko hapo iko nene raya jo iko.
Yeah.
Alikuwa ni kama amefiatuka.
Kama pia tu.
Next hata atago atasare kuwa airborne jo.
Yeah.
Utamwona SGR jo, economy.
Yeah.
Hata si uko peke yake, utamcheki tuko kabini nyingine huko nyuma.
Yeah.
Yeah.
Number 10. Yeah.
Because mu feel kama hiyo job ya vice president wanga very inaitwanga ni what, not a very, is it unthankful job? Yani inakuwaga job ingine. 'Cause kumbuka pia vile Ruto alikapitia. Chiki jo kuna siku jo Ruto jo ameenda na mzigo jo amefika pale Wilson Airport. Akaambiwa jo buda kuna ndege jo rudi home.
Yeah.
Yeah.
Lakini unajua worldwide hiyo kazi ya being second in command, waga you are second in command but pia hauko in command.
Alikuwa anaenda UG.
Alafu waga ni job kila mtu anakuangalia na macho mbaya. Cause yani wewe kazi yako ni moja. Hata ile ya US unangojaga tu president akipass wewe uchukue. So kila mtu anaonaga tu we hopes zako unaona gani huyu jamaa
Yeah.
Yeah.
apass. Mimi kwenda Coast na KQ, I think it's something that is normal na ni kitu inafika ya kawaida, but yeye ili come out kwa media sana akitaka kuonyesha ule juzi alienda US na private jet, mimi na use airline yetu KQ, austerity measures, mimi ni humble guy, mimi ni mtu wa kawaida, natumia tu ndege ya kawaida yetu nini na give back to the local economy na vitu kama hizo.
Yeah. Austerity measures.
Lakini kubeba ile sanduku, alibeba tu sanduku ile kuboost testosterone. Unajua lazima pia ulift heavy weights kidogo, iko nini, ubebe ndo testosterone pia kwa boost system ikue poa, ndo maana kabebe hiyo sanduku.
Uonyesha sa iko nene.
Unajua pia ukiwa kwa hizo viti kubwa kubwa Unaweza kaa 5 years hujaibeba chochote hata ya 2 kgs. Hata ile unga ugali unaweza toka office uende kubeba.
Yeah.
So hiyo ilikuwa ni kuboost. Na una once alibeba hiyo sanduku akaifikisha kwa ndege, so unaona amecome out more broader, amecome out akiongea, testosterone level imeenda juu.
Nasikia.
RIGGY G anacheza saa kama yeye.
Sasa hiyo sanduku kwani alikuwa amebeba nini?
Yeah.
Naona ni kama ni change.
Ah, ilikuwa empty, ilikuwa empty. Ah, ilikuwa empty.
Ni kama boxer mbili.
Vile alikainua, I think PA wake hakuwa amemchanua. Akamwambia RIGGY G, unajua tumetoa tu hapa Ngong Road hatujaweka vitu ndani. Ni ya kutisha tu Ruto aone huwezi kosa.
Ile bus station.
Unateseka.
Ziko hapa bus station.
Yeah.
Hapa nini afya?
Ziko?
Yeah, ziko hapa bus station.
Sare jo, hizo waliba hizo
Alibai hizo.
Hiyo ya blue.
Haraka haraka.
Sahi hakuna ya blue.
Alibai hizo.
Sahi hakuna ya blue hapo.
Si unacheki baka ile alikuwa amebaiwa ilikuwa ya blue na ni ndogo.
Yeah.
Inakaa haiwezi tosha hata suti. So ilichukuliwa tu haraka haraka. Ilichukuliwa tu teke teke juu ilikuwa na zile mguu za kuvuruta, unajua ile kilami style. Yeye alishika jo ni kama bag ya laptop akawa ameingia na.
Lakini sasa uko unataka ivurute jo kwa steps you get.
beba weight.
Lazima uinue. Kipanda kwa ndege lazima uinue.
You guy jo. You guy lazima uvurute jo.
Yeah, hata kwa stairs jo.
Sasa utafutaje kwa stairs
You guy unavuruta tu.
Okay. You get ukiamua kuchoma, cause mi nilifikiria jo commercial flight.
Tunafaa tu.
I don't know kama nili overthink.
Aha.
I think kwanza Ian maybe wewe ndio ulifanya nika overthink. Ilikuwa ile design hii ndege ya Ira nyingine imeanguka. Cause Ira pia imeanza kukosana na president. Unajua Ira ya Malawi.
Oh, alikosana.
Alafu unajua saizi mandege zinaanguka jo. Hizi mandege kwanza za watu si wale wako juu kabisa. Cause sisi tuko na CDF ilidunda. After CDF, I think ilikuwa masai za Pakistan. Kuna ni president ali whatever.
wa Iran?
Ilikuwa Iran.
Na Iran.
Iran.
Alafu after Iran sasa hii ya Malawi.
Hizi chopa, ni machopa.
Tunajua saizi mimi nitakuwa rada niko zile za. Unajua kama ushaiwatch kulikuwa na issue ilikuwa inakujaga kitambo kwa Discovery Channel na National Geographic inaitwa Seconds from Disaster. Sijui kama mnaijua.
Ndio nikujua.
Walikuwa wanakupatia story ya kile ime happen kabla plane idunde. So kituaga plane kama Boeing ama Airbus ikidunda lazima ma investigators wakuje. So ndio ikawa uko paranoid kwa afadhali nikikufa wajua nini nini. Sasa mimi naenda commercial. Mimi naenda commercial. Kwa zingine uchiki vile ya CDF ile lidedi.
Ah, yeah.
Hakuna investigator alitumwa.
Yeah.
But ingine ya Boeing unajua ikidedi mafamilia zinakuwa jo tulipeni jo. Mistake ilikuwa ni Boeing. So jo Boeing lazima watumane waseme z.
Yeah.
Target ilikuwa ila ya moja, nyinyi mlikuwa collateral. So ila yeye inajua hapa sasa niko safe jo. Unafika pale coast jo uko sat kabisa. Mimi kama mimi ni raia naweza kuwa tu sasa ni strictly commercial.
Lakini
Yeah, na book hata first class lakini nakaa huko na raya.
Oh, Boeing investigation lazima.
Yeah, huwaga lazima.
Wow. Guy.
Lakini for nini sahi like those high rank, second ranking, high rank.
Yeah.
Ukiona umeboard plane alafu uone ni ameingia, unajua pia hata afanye kuwe na safe flight.
Yeah, utakuwa paranoid.
Like
Ni noma you guy, ni noma. Kwanza hizi za kutoka hapa mpaka coast coast hizi. Nakumbuka vile nilienda Kisumu you guy, nilipigwa na turbulence. Nilishikilia kiti nikaa niko kwa matri, watu wananiangalia. Je, nimeshikilia kiti. Raya ziko, unashikilia kiti ya nini? Wachilia kiti.
Yani scientist flight tu ya ka 41 hour
Alafu
Ka 41 hour.
Kisumu ulipigwa na turbulence.
Mzee jo, karibu nipige nduru jo.
Alafu Robo, haujasikia vile imepronounce kibobwa?
Kibobu, turbulence kibobu.
Turbulence. Karibu Israel sema tulipigwa na bua bua.
Ala, oh, hiyo nile uliniambia uliland ukafikiri uko jet lagged, eh?
Mzee, jet lag hata nilikuwa nasema hapana bana. Give us a few minutes. Hatuwezi toka tu kwa ndege namna hiyo. Hii si matatu ya Kayole. Tumefika Kisumu lakini give us like 15 minutes. Jet lag, jet lag iishe.
Tufurahie. Yeah. Saizi lakini serious, juu try kumagine uko kwa commercial flight, eh? Alafu wanaleta vile uletaga drinks.
Uh-huh.
So umeletewa ka drinks hivi, yeah. So alafu kuna juo anaenda kupatia Rigathi juo, alafu aseme no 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 I don't want it. Akupatie hapana.
I also
Mimi juice ya mheshimiwa sikunywi. Jo saizi hiyo raya ni raya.
I also support the motion.
Yeah.
I will not partake.
Yes, I will not. Omsaki kuinvite dinner saizi uko rada jo.
Correct.
Ah, niko rada mbaya.
Haukuli. Kuzi hiyo job mufind ikiwa tricky sana cause mcheki kama vice president wa UG waga ni mother fulani.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah, ni mother.
Hatumjui.
UG.
Wacheki hakuna mtu ajuagi, watu wajuagi jo, ni kama mother fulani.
Robo, si ulikuwa UG majuzi?
Mm.
Nilikuwa UG, but
Mm.
Yeah, ni kama mother jo.
UG ukiwa huko ni kila kitu ni Museveni bana.
Oh.
Ni Museveni, si unamuulizaga aka mother sasa akakipata na Museveni akaulize, where do you see yourself in 5 years? Unajua hapo lazima ukuwe like I have no ambitions.
Like
Ay, ay, ay.
Ama tu alive.
Eh.
Ama
serving you.
as an advisor to Muhoozi. Muhoozi si waga mtoi yake.
Eh.
Yeah.
Yeah, job. Ile ni country. Hiyo vice president waga ni tricky.
Yeah.
Because unakuwaga one step away from presidency.
Yeah.
Mm-hmm.
Wacheki like happen hivi.
Mm.
Wewe ni president.
Yeah. I
Yeah.
Yeah.
think walilana na Moi.
Mm.
Unajua Moi ilimwangukia tu pa.
Ah.
Yeah.
Moi aliangukiaga hiyo nini?
Yeah.
Yeah, Moi aliangukia.
Mm.
Mm.
Alafu mimi unajua saizi mimi naweza kukaa, mimi ningekuwa Rigathi, ningekuwa hapo nikikampaign niko like Mr President, okay, naambia raya zangu mwambie ni tununue Boeing. Hii mpya yake ikuwe Boeing. Wachile ma Boeing zimekuwa na
Yeah.
Oh, na
sarakasi mob.
Eh.
sarakasi.
Yeah.
Yeah, zimekuwa na sarakasi mbaya.
Yeah.
But sasa ma private jets mob hazikuwagi Boeing. Unajua hivyo?
Yeah.
Zinakuwa hizi sijui ni Embraer.
Mm.
Mi naweza kuwa nikiinsist mwambie tununue Boeing alafu tuchange interior.
Mm. Ay, ay, ay.
Hiyo inaweza because, presidency iko hapa. Hata useme we ni nani, you have to have that ambition ya
Mm.
Mm.
kuhope.
Yeah. Nani
Aya, lakini si unacheki mpaka wa huyu Orezo wetu mwenyewe. Ye pia ako rada juu juzi si ameitisha ndege ingine. Ni kama amini hizi, si amini mapilot wetu ama ndege zetu ama ni aje.
Amini ndege zetu, mapilot anaamini.
Amini eh,
Huyu msee anafly kila siku jo.
eh. Oh.
Yeah.
Mm-hmm.
Amini ndege zetu. Eh, jujuzi ameitisha ingine ya nini? Juu hiyo story ya maboeing vile umesema zimekuwa zikichoma. I think kamemnukia. Ameitisha ingine Waarabuni ugae. Mm.
Yeah. Lakini unajua Arabuni pia wananunua tu hizo tu. I think the only thing saizi, the only thing ni either anunue private jet ya Embraer ama anunue nini.
Ni hizo imbo tu.
Lakini sasa unajua ubaya wa Afrika waga ni raya ni corrupt. So unapata unajua president yeye anataka tu ndege ikuje imechapwa rangi ya Kenya, alafu yeye iko ndani. But sasa hizi raya zina negotiate, tupata hii raya imeletwa. Sasa hii Airbus ni pesa ngapi?
Mm.
Inabua 3 billion. Hii 3 billion itakula ngapi?
Mm.
Hapo utakula 200 million. Alafu hii Boeing pesa ngapi? 4 billion itakula ngapi? 1.2 billion. Achukue Boeing. Inabua hii Boeing.
Hata anaweza nywa injini.
Hey.
Ama kwani iko na nini ingine haina? Iko na 4, iko na 5.
Yeah.
Si zote zikuwe 4.
Toa weka hapa.
Hey, hiyo Boeing waga tricky.
Eh?
Hey, ile siku nani Ruto ataenda na Boeing ifanye a Boeing thing, ila haita travel tena.
Eh. Eh. Eh.
Hata travel tena. Unacheza jo.
Eh?
Yeah.
Hiyo kitu like kuna majuzi.
Kwa hivyo turbulence ikimchapa tu vizuri anaacha hii story. Ah.
Yeah.
Kuna Boeing majuzi hapa Brito ya Singapore
Mm.
Mm.
ilitoka juu hivi ilianguka 6000 feet.
Mm. Mm.
By the time iko inamaliza buda mzee alikuwa sha dedi, alafu wase 12 walikuwa na serious injuries.
Mm. Mm.
Usisahau hizi plane na zinaitagwa nini hizi ma special hizi whatever private jets.
Mm.
Mtu kaga nika uko kwa keja yako, si ndio?
Mm. Mm.
Ugae Boeing ikifanya that Boeing thing, ugae unarushwa huko juu, by the time unarudi chini.
Unachapa.
Uko turudi Kenya, si lazima niende Italy. Yeah.
Mbona unatumia Italy, brother?
Yeah.
Eh?
Si alienda Italy, yuko Italy saizi prezo.
Italy kuna si anaenda Italy juu anajua Euro Italy ndo anabeba.
Okay.
Mm.
Si hiyo Italy, Forza Azzurri.
Yeah, Italy sana.
Forza zuri jo.
Forza Azzurri.
Forza zuri tu. So the worst turbulence shaiko happen ya kuzira yani ya Mombasa.
Eh. Eh.
Kuna turbulence shaiko happen ya mbaya?
Mi kuna ingine ilikuwa ganoma. Ilikuwa ni SA. Hata ilikuwa ni turbulence, ilikuwa ni crosswinds. Tukienda Joburg. So tukienda kuland, ndege ilikuwa ina shake. Ndege ili shake ingine mpaka sasa watu mnaanza kuangaliana, alafu wewe umerelax hapo na kaka frequent flyer ile I know these things unajua. Ilianza kushake mpaka heart ina beat. Lakini sasa kulikuwa na mother na mtoi wamekaa cross na walikuwa wananiangalia sana, so nikajua nikionyesha na panic itakuwa mbaya kwao.
Watapaniki vemo.
So nikajituliza tu. Unajua zmenu unajituliza, kumbe we nilikuwa nimeingia maji. Ndege ilikuwa inasukumwa na upepo. Hiyo SA airport ni hiyo Oliver Tambo, hiyo kitu happen sana, inapushiwa on the side. Bado tuling'ang'ana nayo land, tulisimama kila mtu alipiga makofi.
Oh. Yeah.
Mm.
But ilikuwa scary. Unasikia mnapushiwa on the side na ndege na shake. Unaanza kushindwa juu ulikosea nani. Unaanza kutubu dhambi zako zote.
Yeah.
Unaanza kufikiria kaa Nani ata inherit vitu zako jo?
Alafu robo. Yule robo anasema alikuwa calm. Baadaye ule mother iko na mtoi iko like, "I'm going to change your diapers." Mtoi iko, "It's not me." You're the brave guy. The brave guy jo kalifika mahali jo kasema zi.
He's a calm guy. He's a calm guy.
Ni mwafaya.
Yeah, ni sana jo.
Yeah.
But hizi story za politics ni interesting sana. Cause unaona vile Rigathi jo alikuwa na kanyaga Uhuru. Lakini saa hizi jo nikaa Ruto anampitisha the same thing ile Uhuru alimpitisha.
Yeah, these sons of nobodies. Yeah.
'Cause I think ni natural. Ukiwa president unza nini unaweza inaitwa trust deputy wako. 'Cause mimi siwezi trust. Deputy wako ni Ian Thiong'o. Najua nangoja siku nitaacha hiki kite. Ian iko tu hapo iko like here I am. Keep traveling.
Keep going.
Yeah, keep going.
Alafu unajua pia anajua power ya deputy. Anajua vizuri sana. Ruto anamezea. Si alitumia hiyo power ya deputy kufrustrate wenyewe. So anaona ni kama hii raya pia inaweza tumia the same power kumfrustrate.
Yeah.
Hii raya vile imeanza kubonga, manzee imeanza kula moto. Imeanza kula moto. Nilisikia hata juzi akisema vile yeye sasa ako tu saidia wananchi. Unajua ukisikia mwanasiasa anasema kusaidia wananchi, jua kamenuka hiyo side ingi.
Unajua in politics ukiwa president, mtu chagua mtu anataka kwa deputy wake kwa very weak person. Very strong president, very weak deputy.
Yeah.
But unaona for Uhuru alikuwa very strong, the deputy alikuwa very strong. So Ruto akiingia president, Rigathi alikuja somebody watu wakuwa wanamjua apart from maybe a few guys wa kitambo na zile area alioperate akiwa government administrator. So watu initially watu walikuwa wanasikia vile anaongea nini, watu wana make fun of him, wakajua huyu atakuwa weak deputy, so mambo itakuwa rahisi for the president. Then saa hii jamaa ametoka anatoa makali.
Kamenuka.
So hii ndio blunder happen. A strong president, a strong deputy, a recipe for
Yeah.
Disaster.
noma. Unaona UG hatujui hata deputy jo anacheza chini.
Anaitwa Jessica Alupo.
Yeah, nakwambia. Yeah.
Aya, TZ, wewe unajua deputy wa TZ ni nani?
Yeye anakaa madha wa salon je.
Yenyewe.
Wasamia simjui.
Deputy wa TZ.
Hata Samia tuko tunamjua.
Anaitwa
Rwanda kwanza wagana deputy kwanza.
Ah, yeah, hakunaga.
Azizi.
Unaona? Hata US mwafu umekuwa US juzi. Kamala Harris ulimuona? Hata kumsikia alidisappear.
Yenyewe. Waga lazima ujifiche. Na saa hiyo jo Biden nasemekana jo alishit jo kwa.
Alidisappear kabisa.
Ulisikia hiyo story inasemekana jo ameanza jo kujiharia jo. Anavalishwa diaper jo. Ukisikia hiyo?
Sorry jo.
Sijui kama ni ukweli, sijui kama ni raya tu ma Republicans. But sasa fikirieni hii vile president uendaga ana meet ma politicians. Unajua zile za Kenya za safe flight, safe flight, safe flight.
Yeah.
We try to imagine Riggy G aenda shike mkono ya pilot alafu a whisper something. Ruto aone. Ruto anakuwa zi. Unajua kitu Ruto gano not taking this flight.
Flight delayed.
Yeah, saizi ni tension jo.
Sahii ni tension.
Sign tension.
Sahii ni tension tena wanatishiana mbaya. Wanatishiana mbaya. Nikiona raya za Ruto pia nazo hazifichi jo.
Yeah.
Zinaambia hii raya itabidi sitaja sheria ya Ruto ni mambo ni matatu hiyo.
Yeah.
So wanamrudia tu hivyo, mambo ni matatu. Juzi nilisikia ameambiwa, "We Gachagua, kama umechoka si unajua mambo ni mangapi?" You guy wanamkosea heshima jo. Wanamkosea heshima mbaya.
Lakini si unacheki anacheza kadi yake. Ameambia kina Ichung'wah ati anataka ku mentor the youth. Ndio chiki zira zimetuzia kina Dede zinatandika Gachagua jo. Kuzania kina Dede na Ichung'wah wameambiwa yeah, ati akiacha hii kitu anaenda kuachia the youth. So zinatandika huu mzee mbaya.
Hata nani yako kwa hiyo band wako Moses Kuria.
Yeah.
Yeah.
So Moses Kuria pia ni youth.
Yeah, ni youth you can.
Guy jo yenyewe jo. Hii jina youth waga ina misuse jo.
Okay.
Ila ya kuwa miguu kwa blanketi pia ni youth jo. Yeah.
Inajuaga kujiseti hiyo raya. Inajuaga kunusa mahali pawa itakuwa.
Lakini mushinda kwa vile ilichomeka miguu jo. Ndicho uchomeke miguu mpaka ubidi uende hosi. Kwani ulikuwa umelalaje? Kwa sababu nikisikia tu, hey, hii stima, hey. Like lazima nikuwe rada sana.
No, anaweza kuwa ni steam, hiyo ni steam.
Aya, alikuwa tei.
Nikitumia electric blanket.
Alikuwa tei.
Tei juu ukimwagiliwa tei kwa wound unakuwa nao.
Hey, oh, okay.
And then kuna nini? Kuna hizi staff zimeanza kuwa kwa mabaa. Nilizi notice vile nilianza kukata waba. Kuna staff zimeanza kuwa kwa mabaa ziko na joto.
Huko una notice before.
And then sasa zile baa zenye raya kama Moses Kuria huenda ni jiko jo.
Oh.
Mnakunywa bia mkiota moto.
Hiyo ni serious jo.
So unapata raia inasinzia.
Hiyo ni carbon monoxide.
Yeah.
Unajua unakata maji na unaota moto.
Yeah.
Hivyo ndio wako jo. Ukienda kwa Wasapere juu ya Kanjeve, raia inakata maji na bado anaota moto.
Yeah. Utaona.
So anatupa rada analala.
Mm.
I think hivyo ndio alichomeka.
Yeah, but acha tuone vile hii fight itaenda. But politics waga such an interesting game. Unajua waga like alafu hiyo design juu best yako akuagi best yako, 'cause kila mtu yuko there for their own interests.
Yeah, true.
Lakini moja wenyewe akitaka kurun for president, I'm willing and able deputy.
True. But Mwaf,
I am willing and able.
Mwaf, umesema kitu poa, 'cause ukiangalia especially yetu ya Kenya, politics ya Kenya waga ni kitu ina need kuwa studied, eh. Ndio politics all over the world waga ni inabasiwa na race. Ukienda US wanaongea about the Hispanic vote, the black vote na vitu kama hizo. Kenya watu angalia in terms of tribe and all that.
Yeah.
But at least za huko kuna ideology behind the politics. Yetu waga ni individual based. So watu wanafuata person. That's why every election kuna new political party. But ukiangalia wafani, ukiangalia at some point Ruto alikuwa lieutenant wa Baba.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Then ikifika 2013, Ruto alikuwa lieutenant, alikuwa deputy wa nani?
Uhuru.
Wa Uhuru.
Uhuru.
Mm.
Yeah.
Wakago up against Baba.
Yeah.
Mm.
Na walikuwa Baba alikuwa na kina nani? Mudavadi. 2017 Ruto bado alikuwa up against Baba. Mudavadi alikuwa side ya nani?
Raila.
Ya Baba. 2022 Ruto alikuwa na nani?
Mudavadi na Wetangula.
Mudavadi na Wetangula. Alafu Baba alikuwa na nani?
Na unye.
Uhuru.
Na Uhuru. Aya, ukirudi back yo before election 2022, kina Riggy G walikuwa walikata mambo ya one man one shilling. Sasa hao ndo wako one man one shilling.
Yeah.
Na nani amekam kumsupport?
Raila.
Baba. Unaona? Alafu sasa ndio hiyo politics ya Kenya wafani,
Ni same shit, same shit, different toilet.
Yeah, ina ideology.
Just different.
Yeah.
Yeah, lame.
True, because
Yeah.
umetaja constant ni players. Uwanja ni moja, tournament ni moja.
Yeah.
Unaona? Na mashabiki ni sisi. Lakini unajua mafans ndio umia. Player ametoka pale, yeye amekanjwa yake nini. Akiona hii team it doesn't favor him, ana switch, anainywa jazi ingine. Because hivyo ndivyo wewe umetaja tu team moja ama team mbili, same players. Hii this is a big team, big team being Kenya. Yeye ni aje? Kenya iko na mafans wake, mafans ni sisi. Unataka ni aje hii season unataka player. Nani alipush ile kitu sana ama nilisukuma sana. I hated playing against him. Let me join hands with him. Anamchukua, anasema alafu mimi nilikuwa natafuta msee mwingine ile design nini nini. He can play, nikimpasia nini yeye atamaliza. Anachukua msee mwingine.
Yeah.
Club ina collapse, ingine inakaa. So it's the same.
Alafu hiyo mic hiyo nafikiri nilikuwa nafaa kuongea na hiyo side jo.
Yeah.
Yeah, kuna side moja iko na bass, side ingine iko na si ujisikia kwa headphone, ukiwa headphone yako aga na bass mob.
Yeah.
Hiza kwa wase kama mic moja ni different.
Yeah. Oh yeah, yeah, yeah.
Tulisema hii raya inaitwa Robo.
Yeah.
Hakuna vile tunaweza acha jo iende bila sisi kufanya nayo show.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa ni raha yetu ya nguvu jo.
Saiko,
Yeah,
Raya power.
yeah.
kutoka
Up, up.
Jamaa
yeah.
Yeah.
mwaona anytime jo mi niko anytime nikiwa around mkiniambia nikae kwa the hot seat ndakaa,
Yeah.
Yeah.
hata mkiniambia come mi ndatokea.
Mm.
Lakini lazima tukuenjoy. Hii raha ilikujaga hapa ikatuambia I want to empower men.
Mwafu we jo man.
I'm going to start a podcast. It's called. Alafu you guy Ian bado anangoja empowerment.
No man is safe.
Pia mimi nangojea, pia mimi
No, lakini
Yeah.
nangojea.
empowerment ina come, but mwafu
Niliambiwa no man is safe.
Kuliendaje jo?
usisahau. So kumbuka ile day nilikuwa hapa interview.
Yeah.
Next day nini ka happen.
Oh,
Yeah, yeah.
Nakumbuka next day,
yeah.
Oh, yeah.
Iza George ya madhako jo.
thanks mother kapass.
Iza.
But kuna moja nashukuru mwafu, Iko Nini ilikame out
Oh, yeah.
Yeah.
true.
Mm.
Kuna watu wengi wali reach out through Iko Nini.
Oh, okay.
Yeah.
Walikam wetu walinicall tukaongea nao, walikam wengine ni mabeshte poa mpaka saa hii.
Yeah.
Kuna wengi walinitumia tu messages za condolences poa, wengine wali help financially.
Yeah.
Tunaongea mpaka leo, ilikuwa true sana. Iko Nini li kama so hiyo time after your mother, wajua ndo the last
Okay. Yeah, najua hiyo mind state.
Yeah, yeah.
time to very close alipass ile in terms of family ilikuwa ni 20 years ago huko. Na 20 years ago pia nilikuwa bado ndo natoka tu teenage huko.
Mm. Mm.
So ili hit big.
Yeah.
So niyo imekuwa tu time ya kurecover.
Mm.
Una jaribu kurethink vitu mob. But podcast
Yeah.
Yeah.
inakam tunawakia. Kuna hata vitu sushi na hata hii tukimtumia tukicheka No man is safe, eh.
Yeah.
Linda boma, no man is safe in a camp.
So tukibonga juu ya kulinda boma, kuna huu musician anaitwa Kim Life. Kim Life alirelease ngoma fulani hapo ilikuwa ina sound afrobeat kabisa, mpaka akafanya remix na nani, na Bien. But sasa juu hii raia imeamua kufanya a whole other remix.
Yeah.
Majuzi amepost video fulani on I think ilikuwa on Instagram, akisema amediscover dem yake amekuwa akicheat on yeye na 6 dudes, unajua. So yeye ni the 7th dude. So huo dem yake iko na mtu 7, you guy.
Yeah, ngekimya.
Na mtu 7 imekuwa ikimchoresha 7, you guy.
Eh.
Sa hiyo time ndio inakuwaga ni shida.
Yeah.
Dem yako akikucheza na mtu 6, where is the problem? Kwa hiyo unaona inafaa kuwa ni wewe jo. Yeah. Ilikuwa gani ile ya Rasco? Ile sijui nini, you better check your size. Ilikuwa?
If you got in home, better check your size. Yeah.
Yeah. Unasikia hiyo? If your guy ndio unaenda kwa mira jo, unaangalia uko like,
Better check your size.
Check your size,
eh.
No, unajua
you guy.
Yeah.
Alafu unasema nini? Eh?
Yeah.
It shrunk like the Ruto economy. Alafu unakarudisha.
Ay, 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 ay.
Yeah.
no, huyo boy, huyo boy number one, kitu ndasema huyo dem amemdisrespect mbaya sana.
Eh. Mm.
Yeah.
Juu ukiona dem hata kidozi na jamaa mmoja waga ni ultimate disrespect. Hizi vitu kwa tunaongea kwa nini Linda Boma.
Mm.
Yeah.
Kuonyesha so no man is safe. But then no man is safe inamaanisha anyone.
Mm.
Anaweza kuwa na 10 inch kwa boxer.
Mm.
Yeah.
Ama ila ama 9 ya bus.
Ama 9 ya bus.
Yeah.
Ama ka 2 inch, But bado
Eh.
Yeah.
dem tu anaweza atakucheza.
Mm.
Kuna madem tu ni character yao, unaona.
Yeah.
So huyo anaweza sema huyo dem amemdisrespect sana kwa kuwa nao maboy wote. Na huyo boy sifikiri kana anafaa seme huyo dem ni dem yake.
Yeah.
Anafaa kwa sema huyo dem ni dem ya mmoja wao wengine wa sita, yeye ni one of them. Unaona, cause mtu sita pia dem.
Mtu 6 jo.
Mm.
Hawa watu wakigo out hard.
Mtu sita ni wengi sana. Ai.
Plus ira ni mtu 7 jo.
Mm. Mm.
Hiyo ni mezesha.
Yeah, Mahatma.
Mm.
Lakini huyo jamaa jo tunaambia pole, but
Ah.
Yeah.
asiweke kwa roho, I think
Mm.
No hard feelings.
about it, no hard feelings, ajue tu he was one of them. Then I take time out, I recover. Yote mana recover, pige zoezi, diet tu poa, afanye tu ajifikirie.
Alafu
Keep busy.
Aya, atapata the better deserving.
ni zile za Ian jo.
Yeah.
Unajua ni nini?
Yeah.
Yeah.
Yuko na wase wa 7 undercover.
Yeah. And
Mm.
Yeah.
007. Wote ni 007 mbaya. Hataki kujua.
Double James Bond.
Yeah, yuko undercover.
So unaona dem haja Bond
Ni octopus.
Eh?
naye poa.
Yes.
Eh.
Dem akikuwa Bond naye.
Ay, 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 ay.
Yeah, huyo dem.
Kuna 007 octopus.
Sema anajua mahesabu you guy.
Ah.
Eh. Mm.
Huyo dem jo.
Mademu anaweza kuwa nasty brother.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua boy akienda base, watu watakuwa wanamtukana.
Mm. Mm.
Awe hakuna uwezi game nini. Lakini jamaa anapiga shughuli yake vizuri.
Chora saba.
Vile tu demu anapenda ku kanyagwa kanyagwa huko.
Ah, Dem anapenda hiyo.
Demu anapenda.
Dem anapenda. Si unasikia hiyo hesabu.
Ushaikanyagia dem you guy?
You guy, jo, nimekwambia mara ngapi? Nilikwambia mtu wa Toyota kwa petrol station.
Oh. Asi walikunyang'anya tu.
Hmm?
Walikunyang'anya.
Kuninyang'anyaje na ni kunikanyagia? Si nilijua. Mimi nilijua kama ngono imefanyika.
Yeah.
Sato na Sunday. Mimi naambiwa ngono bado ilikuwa fresh na mbona yako na jamaa kanyagwa di Sato na Sunday.
Ati ngono was still fresh.
Nasema nimekuwa nikimsakanya tuone movie.
Yeah.
Unajua?
Kumbe yeye na
Yeah, tengeneza movie.
Unajua before Netflix tulikuwa tunaona tu movie ya CD.
eh. Eh.
Sisi unaelewa tu ya CD.
Na demu yako anatumia CD area ingine.
Si ndio?
Ama una hope anatumia CD tu. Yeah.
Yeah, Rapture, hii ni ile petrol station ya Thayo.
La, la, la.
Dayo petrol station.
Unajua Thayo is peace, eh?
Na hiyo naijuaga jo.
Eh, unajua
Kuna
Ukishia Huruma, si unajuaga?
Thayo?
Ni ya green, ni green na yellow, si ndio?
Najua. Ya ni green, yellow, blue hivi, blue, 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 yeah.
Unaipitaga jo. Ama ni bluish, eh? Najua ni color fulani. Ukiingia kabla uingie Huruma jo unaonaga Thayo jo.
Dayo.
Inakwambia, yeah, there is no peace in this area.
You guy alafu imechorwa davu ya white.
Yeah.
Nilipata Toyota hapo tu.
Eh.
Dem hata hakujali kutoka ndani ya ndai.
Mm.
Aliniambia tu elewa. Nikamwambia naelewa nini sasa?
Ala.
Ni nini naelewa, je?
You're poor, you guy. You're poor.
You guy alafu hiyo raya nimemwacha kwa ndai na kunywa bia moja pale na shot.
Mm.
Ay, ay, ay.
Naona tu magoti ndio zinapigwa na njeve, nikaona kuisha sasa.
Hey.
Alafu hiyo bar ilikuwa ya karao.
Yeah.
Na alikuwa na jera kati hiyo dem.
Alinikuta tu akaniambia, "Kijana, unaendeleaje?" Nikamwambia niko sawa.
Hadi enforcement.
Eh, jo, aliona ni kama naweza do something. So kijana, uko sawa? Unajua mambo ya wanawake inakuwaga ngumu, akaanza tu hivyo.
Noma. Exactly. Unamwacha jo. Dem unaweza kuwa na 9 inch baada hata kucheza na jamaa na 3 inch huko.
Eh?
Mm.
Unaweza mpatia everything. Unaweza ugeuzie noma.
Kwanza wacha saa niwaulize hii swali jo. Hii swali nishaiulizaga, lakini wacha niulize pia Robo akiwa hapa.
Yeah.
Mm.
Patiwe a billion shillings, lakini lazima udonate 2 inches to charity, utakubali?
Mm.
Eh? Umepatiwa a billion lakini lazima deki katwe 2 inches upatiane to charity, na uwezi, na hii a billion yako hauwezi enda surgery, lazima uishi tu na ile kitu umebaki nayo for the rest of your life.
Okay.
Unakubali hii pesa mazi? Wacha tuanze na the mayor.
Unajua, yeah, unajua unaweza kuuliza the mayor na maybe the mayor anaroka ka 12 inch hapo. Hata
That's why tumekuuliza.
You got enough to spare.
nikichopiwa 2 inch, I have enough to spare.
Yeah, okay.
Unajua, I might be rich in other ways, I might be wealthy, eh.
Uko sawa, eh?
Unajua tu
You guys, okay, sawa. So in another world, you don't have enough to spare.
Yeah.
You guys, you're hanging on.
Yeah.
Pale. Unajua vile unasema average ni 6, you guys.
To dear life. Eh.
Average ni 6. So unachezea hapo average.
Mm.
Umekubali kwenda 4 lakini uko na bilioni kwa bank.
Sa wacha hapa ndo problem ukame.
Mm.
Mtu atakwambia mademu ukiwa na do, which is the sum of the truth, eh?
Yeah.
Ukiwa na ganji hautaikosa mademu.
Yeah.
Mm.
Unaona, so unaweza bro, ukiwa eri ukuwe na 4 na uko na billion kuliko ukuwe na 9 na uko na
Na umesota jo.
Umesota.
Mm.
na unaumizwa na financial bill.
Yeah.
Kwanza ukiwa na 9 na umesota ndio upatagi dem.
Exactly. Na umesota.
Juu unajua madem kuna vile tu kabla yani anything happen, you guy.
Exactly.
Akisha kunoki kuna vile waga anaguza, ira kwa aje. Juu akisikia juu umebeba na umesota anajua anataka kuniharibu aga bro.
Juu sau bila ganji utampeleka, unajua madem pia lazima sijui umpeleke wapi wapi wapi. Lazima mfanye tu vitu. So bila hizo hapo hivyo ndo una marinate,
Haya.
Yeah.
kumfanyia mavitu, ma bitings, ma out ni una marinate.
So
Hapo ndo foreplay inaanza.
bila ganji unaweza fanya fumigate jo. Umepeleka place kuna kunguni. Inabidi jo itera ya fumigation.
Bila do kujielewa ndo anoma, because at the end of the day, hata kama una 9 inch, kuna age itafika it doesn't count.
Yeah.
Unaona, so vitu zitakuwa zina count ni uku nini, watu wanakulaje nini. But usahau pia tumeona majamaa wako na all the billions. Bezos, anaitwa jua Microsoft,
Yeah, Bill Gates.
Bill Gates.
Bill Gates.
Bill Gates, na mama wanawatoka tu.
Yeah.
Then utapata mama yuko na
Lakini wale
Lakini unajua
utapata yuko na alafu nampata na Rapture the scientist.
wanatoka na gunia imejaa dojo.
Scientist akimwambia, you know, we leave Microsoft, Me as the scientist, I've got a micro hard.
Mzee jo.
Yeah. Akidewa akisikia micro iko na I need it macro.
Micro hard,
Yeah. So Ian, would you spare a billion shillings?
Ai,
Because you are still a young dude.
2 inches.
Yeah.
2 inches. Hata napatiana one more inch for signing bonus.
Wamekubali kuishi nao a soft life, eh?
Hey, naambia. Hey, where have you guys been?
Yeah.
Hata sijasikia offer mzuri kama hii yenu.
Yeah.
'Cause unajua nini dem unajua ushai watch nini? Ushai watch Chandelier or whatever inaitsomoa.
Yeah, chandelier status, yeah.
Chandelier status. Udem alisema like anaweza kuwa kipepeto na raya. Ile unasema raya iko na Mercedes na iko na game. But dem anaenjoy but hayuko huko. Lakini ile time anapata ni raya iko na bilioni, you guy. Pia na
Alikuwa anapatia na Tiger Woods jo.
Tiger Woods. I think hata mwili ya dem ina adjust. Inajua ina accommodate. Inajua ina accommodate nothing. But sijui kama ina shrink mpaka anakushika.
Yeah. Yeah, atakushikilia jo.
Yeah, jo hata ukienda kutokwa, you guy. Ukienda kutokwa mpaka na hakuna mahali unaenda.
Yeah.
And that's the power of money. Money inakuongeza hizo 5 inches. Yeah, so inakuongeza those 5 inches.
Yeah. Okay.
So I had kwa 3 plus 5 8.
Yeah, okay.
But lakini muona mademe, unajua vile kuna majamuchi za football, ni mkali ball but yes athletics nini.
Simple mathematics. Yeah.
Ndo madem pia ukua. Kuna tu dem tu yeye yuko fixated tu na ganji, which ni wengi.
Yeah.
Unaona kama sasa enda NBA, enda American football, unajua vitu more bottle pia from US.
Yeah.
Utapata jamaa kisign, hata ma-artist wangapi Wako na mawife walianza nao, very few, kina Snoop, I think kina LL Cool J, but utapata wengi saa zile umeanza go through hard times. Wengine hata wangoji go through hard times. Dem ukiwa 20 ashakurashia, una marry, usiondo umesign contract ya maybe 10 years, 300 million. Siku ile umefika una announce retirement yako, so maybe uko 35, unasema, "Ah, mi sasa quit game." The next day, hata kabla pepa wakiisha ucheze game ya mwisho, dem ndio ashaanza kusema ana divorce. Wengine wanakamna excuse, huyu kuna mtesa nini.
Wanataka nusu.
Ni mob size kwa online. Anachukua ganja yako hafa, amejitoa, anda kutafuta mwingine. Si ndio? Sioga na zile wale watu wags.
Yeah.
Au hiyo ndo kazi yao, kutafuta tu mabola za kuja kule chali do.
Wags.
So ukiwa na do ndo unacheza ka 50 Cent. 50 Cent alisema yeye do yake mademo kuli.
Yeah.
Wameamua kucheza
Wanakula
Anajua anawajua.
kibani.
Yeah.
Kibani hiyo style.
wanakula 50 Cent.
Naona 50 ni dume. So ukiwa loaded unakuwa tu rada.
Hata jina yake ni low budget.
50 niliona hiyo article hata jana nilikuwa napitia.
Yeah.
Akasema yeye waga anakataa mademdo watu wamesota wapate. Nikaona huyu jamaa jo. Huyu jamaa anajali maslahi ya raya zetu.
You get, lakini una avoid question jo. Unaweza donate 2 inches you get.
Ah, uchawi mbaya.
Yeah.
Mi siwezi enda.
For a billion shillings.
A billion.
Ah, you guy, mi wacha nibaki tu vile niko, you guy. Because unajua naweza enda, you guy, nipate mtoi akuwe president wa US, you guy.
Oh, so wewe unataka uendelee kudinyana. Kwa nafikiri kiwa shota idinyani, inadinyana tu bado. Ni vile tu dem heights I get satisfied.
Yeah. Ma Asians bado wako.
You guy, unajua kitu moja, nalenga, you guy. Nalenga ni kitu ya maana, you guy.
Okay.
Hata kama demo anapenda do vile ama mamjamaa wanasema sijui body ya dem, lakini nalenga ni kitu ya maana.
You get, how old are you?
Nalinga ni muhimu,
Ni
How old are you?
lakini
muhimu.
See?
usisahau siku ile utafika 65, 70, bro, kama una do, auta hiyo nalinga hata kama ni 35 inches haitakusaidia anywhere. Nduge tuto tu youngings. Lazima ni ganji kwanza. Hiyo nalinga watadili nayo baadaye.
Tu. Unaona shida tu na hii raya tu. Unaacha pesa.
You guy, unajua you guy, unajua confidence ya mwanaume inatoka tu kwa nalenga.
Enye mtu ame
Kuna raya zinatembea hapa nje na marange zinasema, mimi sasa unajua hii mali yote sasa nitafanya nini?
Okay. Cheki
Chuma yangu hata ifanyi kazi. Afadhali nikufe sasa, hii mali ni ya nini?
But umesahau kitu Mwafa aliuliza.
Niku
Alisema kulose inches, si
dick like the whole bado
Deki
kulose the whole thing
inakam.
bado
Ah,
ama power.
inasimama.
zi. Mi wacha yangu ibaki tu.
Angesema 20% power ipungue, tungekalia chini tu discuss. Si ndio Ian?
Si kitu nimediscover ni mtu amezoea maskini, amezoea umaskini.
Lakini hajaongea about power, ameongea tu about size.
Igani unakataa bilioni.
Ni Stockholm.
Mi bilioni ni simple jo.
Stockholm.
Kama hii inaweza kukaa tu chini na dem. Niko kama hii haikutoshi. Alafu je, time namwambia hivyo. Niko pahali jo Bahamas. Mimi si mtu wa kuwaka, but niko na pesa mpaka naweza kunywa pina colada. Niko kama hii haikutoshi. Soft life. Ah, see you guy. Ona cheza.
Drizo drizo,
Ni literally soft life you guy.
eh? Soft life, eh.
Yeah. Mi
Soft life.
Bilioni.
sasa ni soft life.
Yeah.
Hata kama steady sina shida.
Jota hata vile Robo anasema tu tunaweza negotiate power. Ai, mi na so long as kanaamka design fulani, kana kani kama blood is still flowing.
Sikia hiyo.
Unacheza
Kanini kagoroki.
Unacheza kawe.
Kanini kama
kanini
Ai, ai, ai.
Kamechizi bwana.
kamechizi, ah.
Yeah.
Sitaambia huyo jamaa kima sijali jo.
Yeah.
Ni atulie, inaweza kuwa painful, lakini pia ye bado ni kijana, isimuumize sana.
Yeah.
And what's happened to keeping
Plus also think like
Atoke tu recover.
secrets? Dem yako akidinywa na si unatokea kuambia watu, because me I'm taking that to the grave jo.
By the way, yeah.
Si mademu wenyewe ndio wanabonga, you guy.
Zira endo ilitokea, ilipost video.
Siku hizi kwanza mademu wanachoma mbaya. Wanatokea jo. Anatokea anasema ati mimi nimelala na maboi, nimelala na huyu boy, nimelala na huyu boy, you guy. Ai. Wanatokea live siku hizi.
Lakini but
But ira endo ilitokea.
Ila ndio ilisema.
kijana ukiona mtu ametokea ilimguza mahali.
Yeah.
Unaona, sababu amuoni huyu dem amemdisrespect. So ni the ya mdisrespect aje dem sikusema. Unajua wangekuwa unajua ni kama marriage, waga vitu mbili. Dem wife yako kama aseme mwafu jua na madem kawa wawili watatu. Hiyo ina noma. Watu watawe mwafu we. But wife kama aseme mwafu ashughuliki jamii, inakuwa ni noma kwako.
Yeah.
But wokikam useme waifa na machali wawili watatu, hiyo ni noma kubwa sana.
Na hiyo ni noma.
Unaona, cause kama imebreak vitu kila mtu anafaa za dem anafaa kuwe loyal na atulie, je jamaa anafaa kuwa na take care of the family.
Mm.
So ndo maana kwa life kuna noma mob tokeza machali aiwagi ati jamaa ana mademu wengi. Si hata number one tuliona alikuwa na mtoi juzi juzi akampelekwa mpaka chuo seko, ndio noma ikaisha, si ndio?
Kako.
So chali kitu una chali ufa avoid kwa life ni kuwa deadbeat.
Yeah.
Unaona, deadbeat hiyo tu, ukikuwa deadbeat hiyo ni noma kubwa sana.
Nachoma picha.
Ukipelekwa kotini na dem itakuwa ni ati una mademu wengi, itakuwa you're not taking care of your responsibilities. Lakini dem akipelekwa sema yuko na mwanaume mwingine, hiyo
Ah, hiyo ni
Inakuwaga ni noma.
ni noma.
kesi jo.
Sasa ndio unaona jamaa aliamua tu ya kama mchomee. So ukishasikia dem alikuwa na machali sita, huyo dem kwe kuisha.
Mm.
She's for the streets.
Nani atamtaka tena?
First.
Wewe streets.
Is it? She's for the streets.
Anitaki ni dem mataki kabisa.
Wewe ni exactly.
Juu hata ukiangalia lineup yake, wiki iko na siku 7 na ako na mraya 7.
But I think inakam na age. Mm.
Sina kahazi alikuwa ni wa weekend.
Wa Sunday.
Unapatiwa kasiku kako.
Yeah.
Hizi raya zingine zinachukua Monday, Tuesday, Wednesday mpaka Saturday.
Wow. Alafu umechekile nini hii story vile Robo alikuwa anabonga juu story ya kukatika na kubreak, that is relationship kubreak. Nikakumbuka jo kwa Kijaka kitu ikikatika inasemekanaga nini? Ochot, si ndio? Alafu dem akiwa ho ochot, so ni the same spelling, ochot ho
Mm. They're broken.
Oh.
ochot, imekatika you guy.
They're broken.
Ah, broken,
Dem jo yuko out there, she's for the streets you guy.
Mm. Ah, anachotwa.
So ila ya oja musema kuna zile noma mu take to the grave.
No.
Yeah.
Kata niishie kwa keja, but jo dem anapokea analenga, you guys tambia watu itakuwa tu hapo, he's so calm nowadays, does not talk much.
Mm. Shaq O'Neal.
You guy, I'm taking that to the grave, you guy.
Ah, bas.
Ni Shaq O'Neal.
Mi si msa kwenda online.
Sasa unaona hapo ndo noma hutokea. Unaona hapo vile umesema dem atakusema is calm, he doesn't talk much nini nini.
Mi si msa kwenda online.
Yeah.
Asi nyinyi ndo mtakuwa mkisema nitakuwa nimechange my whole demeanor, you guy.
Bas. Sasa hapo tutakuwa tunaona dalili ya unaanza kuingia kwa noma, haufai kuingia. Unaona tutakuwa tukia kusoma.
Si ndio amesema na take to the grave.
Exactly. Au unaweza unajitake to the grave.
Lakini unajua kama mwanaume ako na stress, wase umezea.
Yeah.
Wase umezea.
Mm.
Juu pia mimi nilikuwa nagongwa na ka depression saa zingine nikiwa kwa marriage, hiyo time nikikata maji.
Mm. Mm.
Nilikuwa napata tu mraia ananiangalia tu kwa bar. Kwa mzee, pia huu mzee bia moja. Hata sasa kujua shida iko wapi, lakini vile amenyamaza tu peke yake.
Mm. Mm.
Wanaume umezea tu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata ukisema take to the grave, raia zitamezea zikwambie mwafa huko sawa.
Umenyamaza tu una note tu kichwa hivi.
Mwafa huko sawa.
Eh, uko sawa.
But so unaona ku take to the grave ndo blunder, because unaweza muji take to the
Mm.
Yeah, najua.
grave. Which so ni poa ukiwa tu na kwa comrade mahali ule unza mchapie wito.
Yeah. Mm. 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 Like this is a safe space.
Sinile
Especially but wani blunder academy yuko, especially kama yuko married.
Mwaf, do you want to share something? Huh?
Unajua demu wa virgin 3 times.
Yeah. Mm.
Ya the first two ni ultimate. Ile ya kwanza ile natural virginity,
Yes.
Mm.
si ndio? Then akimarika, then anakuwa virgin to the husband.
Mm.
Aki play out, amebreak your virgin the second time.
Mm.
Yeah, shit, sikuwa
Mm.
So the exactly.
nijaangalia hivyo.
So the
Wanasemanga I'm on my secondary virginity.
virgin, so ile ya tatu,
Yeah, shit.
Yeah.
Mi niko nataka ile primary.
ile
Kwanza niko nataka nursery.
Kindergarten.
sasa ile ya tatu,
Sitaki tertiary.
Playgroup, eh?
ile ya tatu ni
Playgroup.
Yeah, jo.
kama jamaa amejua akaamua mforgive. But hiyo ya tatu wagena kamna blunder mob, because life yenyu itakuwa the same ever again.
Yeah.
Hata kikuforgiveaje, hiyo virginity huyo jamaa atakuwa anajua tu hii V ni ya leo, kesho ajui hiyo I K imetoka.
Yeah. Mm.
Huyo jamaa atakuwa anakuangalia anashindwa, leo umetoa R. Kesho wewe umetoa G.
Mm.
Kesho ingine hii Saturday umeamua wife ameamua sijui ndio wapi, na hii N inaenda kutoka. So hii virginity ya tatu waga ni very very loose. Huwezi jua na huyu dem anaicheza wapi.
Yeah.
So the first two ndo ultimate.
Mm. Things are loose.
Ile akibreakiwa the first ni ile natural hymen nini nini hymen.
Yeah.
Mm.
Ya pili virginity ni hiyo
Hi man. Okay.
Mm.
hymen.
Hey, man.
Alienda out of the marriage akasema hymen huko nje, so akapepetwa na mtu mwingine.
Mm.
Hiyo wagena almost waganika the ending ya any relationship.
Alafu kifika go level ni ile anakutandikaga jo.
Yeah.
Mm-hmm.
Pataga wife anga na ile ukimforgive anaweza kutandika hata kwa keja jo.
Yeah,
Yeah.
So unajua ukifika game vile niambia hizi raia ukitandikwa mpaka uko like I just need to be a speaker now.
true, true. Wacha kupiga
A motivational or any other.
Speaker of the house.
Yeah.
Kumada, especially kama yuko no jamaa mwingine, anaweza hata ku poison, anaweza kuua, cause kama anakuplane kuna jamaa mwingine, hiyo inamaanisha unajua ni noma.
Ni noma.
Huyo anaweza kufanyia chochote.
Ngori sana.
Na ukimforgive, sa problem waga ni a few, kuna kile like a 10% wakiforgiviwa ukam na wanakuwa the best wives, na ile story unaweza isahau with time, but 90% of the time utaishia miserable life. Ukiforgive wife amecheat on you, utaishia
Yeah, najua hiyo.
Yeah. Mi si lazima hata ikuwe ni sekete, by the way.
miserable life. Anaweza kufanyia anything. Anaweza kufanyia chochote.
And that I'm that petty, man. Mi hata si
Oh,
Yeah, hata mi ni pete.
sekete.
hata SMS.
Ah, azi.
Yeah, hata kuflirt. Una flirt kwa nini?
You guys unajua, you guys
Una flirt kwa nini?
Kwa flat ya nani?
kuflirt unajua ndio mbaya zaidi.
Eh.
Kuflirt.
Mm.
Kuflirt ndio unapataga mabuda wanapiganaga sababu hiyo kuflirt.
Mm.
Unapata buda anambia, oh, ujue ni bibi yangu, nini?
Mm.
Yaani, mabuda watakagi.
Mm.
So kwa
Hawatakagi, watakaga.
Kuflirt na kucheza flirt. Unajua problem ni problem ni utajua hii flirting ufika wapi ama ikoaje.
Eh, eh.
People flirt.
Yeah.
But mademu unajua shida ni shida ya demu utaka, especially wife, utaka acheat na wewe usijue.
Yeah.
Yeah.
That's the most beautiful thing kwao.
Mm.
Acheat na usijue, yani ukae nikawe waga kafala haujui.
Mm.
Ukijua sijui ni nini anataka kuue, anataka kufanya chochote, ulikuwa ufai kujua.
Yeah.
Wewe ukicheat anataka ajue.
Mm.
Unaona, ucheze maflat, uanike kila, cause yeye akicheat, it's a planned and sustained effort. Anakaa inaplaniwa meticulously. Anaipanga vile ataenda out usijue, anapanga vile atakwambia na yuko kwa monthly period, ana roll, usipepete. Kumbe umesokunile time ya before hizo awaga hot ka 3 days. So hizo 3 days uko out, mtu mwingine ndio uko hapo. Hizo time ana roll pia maybe 4-5 days tena uko out. Unaona, so ni mtu mwingine. Unaona kama unaguziwaga mara moja moja. Unaona, so ni noma. Ndio unaona huyo jamaa simblame akikama patiene namba anatoa huyo dem kwa market, aonyeshe majamaa wengine, huyu kama lini play na alikuwa na 6 other guys, probably kila jamaa alikuwa anajua yeye ndo wa kusema, kumbe anachezwa na wengine.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. And expose.
So ni expose, toa kwa market, weka picha tuone.
Yeah.
Mi najua bado sija move on kutoka kwa mhenga wa ziwani alinena kuwa kuflirt ni kucheza flirt. Mi bado niko hapo. Alafu Ian najua niko nafikiri Ian pia ataipik. Ikue after kuflirt, oh, wana bump. You get like, damn.
Flat na bump. Eh?
Yeah.
Lakini mtu sita naye ni mingi bana.
Nice.
Ni wengi jo.
Mtu sita ni mingi.
Sita ni wengi.
Mtu sita unajua mpaka mkienda kufanya kesi, swali ya kwanza utaulizwa, na vile ndo walifika waini huku suspect. Ni mtu sita naye jo.
Na wewe ulingojea tu.
Yeah.
Kwani wewe ulikuwa unakaa namna gani?
Eh. Eh.
Hiyo unajua ni kesi ngumu sana hata wazee.
Sita ni wengi.
Mpaka wanaanza question your mental state.
Wanaanza question, no, no, unafanya kazi gani?
Mm. Mm.
Haukuagi kwako.
Sita yenyewe ni nani?
Na pia nafichaje simu? Kwa sababu simu siku hizi it's ina make it easy kucheat na pia ina make it hard kucheat.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
'Cause inakuwaga tu iko ngring ngring ngring. Kwani aogangi jo? Na kana naoga akiwa flight mode kila time.
Mm. Mm.
So unajua flight mode unaweza hata sa need password. Unaweza kafinyilia kakiwa kwa screen.
Yeah.
But some off unacheki.
Kafinyilia hapo unaona, hi honey,
Si kila
Mm.
I loved the way you sucked it yesterday. Niko like, hey, hey, hey.
lakini unajua si sana sana wachali huangalia phone ya dem. In fact mademu huangalia phone za chali more than kuangalia phone chali kuangalia phone ya dem. Na ukiona dem, especially wife, aangalii phone yako. Jua aangalii phone yako ever, achukui phone yako. Na si ati kuchukua angalie SMS ama WhatsApp ama achukue tu akae nayo kidogo. Ukiona dem afanyi hivyo, huo ni dem anakucheza. Afanyi hivyo ndio usifanye hivyo yake.
Yake, yeah.
Cause anajua akiangalia pia utamwambia hebu leta yako tu change. Kuna jamaa alishikisha, alikuwa anashtuka wife yake.
Mm.
So ni mjanja akapatia tu jamaa fulani ka prankster. Akamwambia kama tu prank. Ambia tu dem ni aje achukue phone yangu alafu mimi nichukue yake tuangalie. So si jamaa katokea.
Akaambia jamaa, ukipatia dem wife yako phone yako sahi sahi, angalie nakupatia 50K. Jamaa akapatia dem phone pap. Rrrr, akaangalia, si dem alijua ni machali ndio kwa ukuta. Kidogo chali akaambia huyo jamaa, akaambia dem, patia azi yako phone yako nikupatia 100K. Dem alikataa. Alikataa, kata, alikataa.
Alisema haiwezi.
Haiwezi. Jamaa anamuuliza nini? Haiwezi. Dem aliringa na hiyo relationship hapo, hiyo marriage hivyo ndio
Hapo inaishi hapo
These are instruments of power.
ilibreak. Madem ni noma.
Yeah.
Alafu najua
Cannot hand over.
Watakataaje tena?
Ai. Hiyo pesa yote.
Hai.
usahau kama uko married, dem ataambia jamaa usini text time fulani, usini call time fulani, but saa zingine umake mistakes zita happen. Hata
Yeah.
You slip up.
siku moja utaambia, ah, nimefika home poa, ama mtext me. Then kuna routine utaona wife akiingia yuko tu kwa simu kidogo, ujanambule jamaa nimefika home safe. Sasa hiyo hujamisha skuli utajua juu itakuwa ni kwani wewe umweki safe.
Uber. Mm.
Then kabla mlale utamuona maybe yuko tu mahali kwa chuom, ameje kumbe amembule jamaa good night na phone, na amemwambia good night nini nini.
Yeah, ameenda kwa choo na phone you get.
So vitu moba anafanya na ule discreetly chap chap.
Yeah.
Linda boma jo, no man is safe. This happen to all, it happen to all men.
Alafu kitu funny ni nimezoea Robo akibonga sheng mpaka ira ikisema no man is safe, mi nasikia noma ni safe.
Mm. Oh.
Cause ira najuaga tu na sheng.
Unajua mimi nilikuwa najua anasema noma ni safe.
Ah, see, no man.
Si ndio?
Mimi nasikia akisema noma ni safe.
Ni no man is safe.
No man.
Lakini raha tumezoea na sheng mpaka ikisema
No man is safe.
Oh, noma ni safe.
noma hatu expect n hapa.
Eh.
Wagani
Ni noma.
Yeah.
noma mpaka kuna mahali unaenda unaongea Kiswahili sanifu kilami, watu wanaona tu unaongea sheng.
Uwaga ni noma. Yeah, yeah.
Yeah, watu huchezwa hapa.
Mm, mm, mm.
Lakini pia imeniremind kuna story I think ira ya inaitwa Rapture iko inatupatia ya vile rent ulipwa Eastlando. Unajua kuna ile unachezwa, lakini unachezwa because of your financial capabilities.
Yeah.
Mm.
Kuna ile niko unafaa kuelewa je. Uko na dai aje?
Aya, si unajua Eastlando, rent, sana saa zingine si sana sana kuna mamanzi wengi wanakosaga rent. Alafu mabuda wengi Eastlando unajua ni wale walijenga kitambo kujaga kuchukua. Akikuja anachukua ka lodging ka kitu ka 3 days a collect pesa yake alafu arudi.
But so hu ameshindwa kulipa rent, yuko married, si ndio?
Si ndio ako married?
Yeah, okay.
Ako married. Sasa wife anaona bala wakimbizwe aguzishe landlord. Ile ya teketeke. Mtu wangu sasa hivyo ndo kunaendaga. Mzae anasema hawezi enda hivyo. Unajua pia kuna ma landlord wengine huwaga wanamezea mawife za watu mate.
Mm.
Anakuja saa zile ya huko. Anakuja saa zile wewe ya huko.
Yeah.
Wewe ni hazina unaulizaga na huyu mzee anakujaga saa ngapi?
Mm.
Kuchukua hii rent.
Landlord. Sema anakujaga saa 4 asubuhi. Saa 4 aje saa zile niko kazi. Mbona asikuje weekend ama jioni?
Mm.
Yeah.
Kumbe ameguzishwa jo.
Mm. Oh, yeah.
Kuna hata mabuda wengine waga wanapatia wife rent.
Mm.
Na anapatia landlord vitu jo, anakula rent jo.
Ya kula rent.
Hey.
Hiyo ni noma, hata si caretaker.
Anapatia landlord vitu.
Na landlord anaacha risiti.
Ukienda mahali
Mm.
anaacha
Yes,
Risiti inaandikwa.
ukienda mahali ati caretaker kwanza wale caretaker kota rent. They take care of other things pia. Alafu hao landlord unapata hata kuna zingine hazi anaambia wife ongea na yeye.
Mm.
Mbona yeye asiongee na lanendo mwenye keja? Anajua wife hapo atamchekeshea nini.
Bas.
Hiyo sasa inaitwaga rent tribunal.
Oh, yeah, yeah. Mm, mm, mm.
Mmekaa rent tribunal wanaongea exchanges zinafanywa huko, zingine ni fluid
Mm.
Goods and services.
exchanges, goods and
Yeah, yeah.
Yeah.
services.
Wife anakalia deposit.
Ile wife
Yeah.
Na wazee unajua wanakujaga wanazoea. Au malandlord ukujaga wanazoea.
Eh.
Mpaka sasa anajuaga pale hii mnipatie cash.
Cash.
Pale natumiwa. Na yeye inakaa mkaa imetoka bar.
Yeah.
Na yeye inakaa mpaka inakosea mzae heshima.
Yeah.
Mzee si wewe kunywa soda kwa duka kwanza tu tuongee mambo ya rent hapa na mama. Manze, na imekuwa noma mpaka kuna mademu wale walishazoea tu.
Mm. Mm.
Yeah, kuwa dude out here jo ni hard saa zingine jo.
Kuna mademu wengi wamezoea.
Yeah, especially time na go through hizo tribulations za vitu kama rent hivi. Yeah, 'cause unajua pia zamani hutaki kugo out there ile kuambia raya uko na shida zako.
Yeah.
Yeah.
Inabidi jo unaziface.
True. Sasa ni finance bill vile nafinya watu. Noma sana. Vitu Usikia rent pia itakuwa itaenda juu juu si watu na ma landlord wanalipa tax.
Yeah.
So itabidi pia ma landlord waanze kudai a bit more, scientist. Itakuwaga ni muda mfupi, but extend time.
Eh. Eh, muda mfupi. Eh.
'Cause hata vile mmebonga juu ya nini, juu ya finance bill pia imefanya jo nikafikiria jo mi nitakuwa kama Kim Life jo.
Ai, eh.
Niko tu pale jo nimelala kwa kitanda, alafu nasikia jo mko nao bibi natembea huko, "Oh, umeona kile Ruto amesema?
Mm.
Mm.
Bado nataka tufanye ngono. Hiyo kichwa yako ni mbaya. Na sasa mtoto akikuja atakula mavi."
Eh. Eh. You guy unajua Ruto anaweza do
Ruto anaharibu bedroom, unajua?
Yeah.
hivyo.
Mm.
Kwanza saa hii wasimpatie report ya ati wamama wameanza kupata mimba. Eh, tax kwa diaper immediately. Eh.
I think iko tayari, si ndio?
Mm. Mm.
Ataongeza you guy.
Amechapa tax.
Diaper
Iko.
Amechapa tax diaper, eh?
Akipata report ati wamadha wako na ball, nakwambia
imeongezwa. Imeongezwa.
Ame nini?
ataongeza.
I think ameongeza tax ya diapers, eh? Nimesikia kitu kama hiyo. Yeah, ameongeza tax ya diapers, eh.
Inaongezwa. Unajua mistake, unajua wana assume product zingine ni za mados.
Sasa unaona jo you guy. Tunaona sasa. Eh.
Yeah.
Na siku hizi zingine ni za ku ease life ya kila mtu.
Yeah.
Unapata mados huko mtu anachangewa diaper every 1 hour. But huko utapata mtu ile diaper mother alimwacha nao asubuhi. Atalala tena itoe the next day asubuhi.
You guys kudanganya.
Tena itoe.
Nikiwa super naambua naangalianga hapa 8 hours
Hivyo.
Mm.
sijui whatever hiyo naachana.
Mm.
Na ingine. Sijui how many double, sijui what density. Unaangalia eh? Ona hii ndio iko sawa hii. Cause unajua sana sana during this time ya baridi you pass a lot of urine.
Eh.
Yeah.
Alafu unajua hii ni ile gava ya raia wanataka wananchi wafunge watoi na kipini.
Yeah, you get na
Sio kama ile ya kitambo.
Yeah.
Ile diaper ni mtu anajiweza.
Ile napi.
Ile napi.
Eh, wanataka watu wafunge hizo napi.
Mm.
Eh, hii si uongo, hii gava ina reason mtu anaweza afford diaper.
Mm.
Mtu ako na pesa.
Hao na reasoning hivyo. Like kila kitu ni
Yeah.
Ni
wadosi.
Cause
Eh.
ndi
wakicalculate wanaona hiyo piece ni 30 bob.
Eh, juu watajiuliza mbona asifungwe napi?
Mm.
Mbona afungwi? Ni sababu ako na
Mm.
kuna unajua noma tati
Yeah.
Eh.
noma ni David Ndii na squad yake.
Eh.
Ndii ana hasira na watu.
Eh. Ana hasira.
Ana hasira, sijui ana hasira ya nini na watu.
Mpaka na double dare dudes juka.
Ana double dare na vile
Mm.
Naambia raya jo iko nene, mtafanya nini?
Nimeona mpaka kuna mraya imemwambia one day utakuja kulipa. Unajua amedu nini jo? Ametuma picha jo madogi. Madogi ma German Shepherd.
Zake.
zimekula.
Eh, zina sosi hapo nje.
Mm.
Sasa raya zinamwambia wewe unacheza nini?
Mm.
Hizi zina makarao kuja nazo wala kwa demonstration.
Yeah.
Hii raya
Alafu hiyo ni mbaya.
Oh.
eh.
Yeah.
Alafu mwafu unajua
Ati anaonyesha hiyo raya niko na security.
hata forget about, unajua raia ya kawaida ikiangalia
Oh.
Eh.
itaona hizi dogi zimekula zimeshiba.
Eh.
David Ndii amekula ameshiba.
Eh.
Alafu unaona hizi dogi chakula hizi dogi ukula waga.
Ba.
Ushaziona super vile ni expert.
Mm.
Eh, ni expert mbaya.
Yeah, so yeah, unatuongezea tu sisi watoto wetu wakose kula na wewe umbwa zako zinakula.
Hmm? Alafu wako na ile hata si Ndii peke yake. Wote wako na ile vako ya usiniambie kitu.
Mm.
Naona ni kama vako zao ni hizo.
Utadu.
Eh, bas. Zile za utafanya nini? Kama hutaki kulipa ushuru, achana na. So unashindwa ndaachanaje na ushuru
Mchana.
Ni
na ni sheria. Unajua kuna vitu huwezi achana nazo.
true.
Eh, sasa kama ni VAT, ukienda kubuy diaper nimeongezwa do, utaachanaje? Utakosaje kulipa?
Ni kufinywa tu.
Eh?
Wamekuwa wakitutolea za ovyo. Ulicheki kama ile Karen Nyamu jo.
Wamekuwa wakitoa za ovyo. Mm.
Mm.
Karen Nyamu alikuwa ati tunazusha juu ya kitu haituhusu.
Mm.
Mm.
Haja kila kitu inatuhusu jo.
King size bed zikiongezwa bei, hiyo inakuhusu nini? Eh?
Yeah. Waga wanatoa
Yeah. Mm.
Ametoa za ovyo sana, ametoa za ovyo sana.
hizo za ovyo.
Nicheki mpaka nini alikuwa amechukua pia flight hiyo commercial. Akakosa snacks, juu alizusha. Eh, akasema nini mnakosaje snacks? What kind of flight is this?
Oh, I think ati ilikuwa for security.
Who?
Eh.
Ilikuwa for security reasons.
Nani yo?
Mm?
Nyamu, si ndio?
Mm.
Ilikuwa for security reasons.
Mm.
Na alikuwa amekaa na Joho.
Alikuwa amekaa na Joe wakanyimwa snacks jo. Alileta noma.
Samido anafaa kuwa rada jo. Joho jo achekagi nao.
Oh, kumbe ndiye alikuwa snack.
Unajua Joe ana roho ya kwenda na chochote.
Yeah. Unajua kile mademu wagana za ovyo. Unapata tu iko tu pale Samido iko pale anacheza cheza nje.
Jo. Eh.
Ai, kumbe jo amenotice kuna Mugithi ya Mombasa. Hapana, Mugithi ya Mombasa jo inaitwa Tarab. Inaitwa nini?
Anashangaa kwa nini snack inazusha hivi.
Anacheza jo. Yeah.
Anazusha alafu waga anachoma mbaya.
Yeah.
Mbona anakuja hiyo area yenyu?
Last time nilimuona alikuwa hiyo area yenu ya ziwa hapo.
Karenya kidogo unajua nikidu zile ma event zetu za mtaa ile tuona Kothbiro.
Nilimcheka hizo event zako hizo.
Alikuwa anakaa, tulikuwa tunaongeaga
Nyamo.
Yeah.
kiasi, akaingia kwa ofisi siku hizi hata squad yake hata
Oh.
Haitokei.
kujibu message hawezi jibu.
Unreachable.
Okay.
Ndio hiyo tu kawaida yao.
Okay.
But ndio mnafaa mumlete hapa pia Karen Nyamu.
Nachukua gitaa takaa mbio.
Kila joe nikimleta hapa nitamuuliza, sasa umefika hapa juu ya kanyamuo?
Msikize.
Fika hapa juu ya nini?
Lakini yeye ndio one of the people anachomea gava ya Ruto mbaya. Anaichomea mbaya because unajua ni nominated. So nominated tunajiuliza, nominated tunafaa kwa at least ule mtu ako na tabia poa, but hakuchaguli. Si ati ule mtu mbaya.
'Cause
But yeye hata achomi jo. Majuzi nimecheki picha za mtoi wa Millicent Omanga alikuwa na graduate. Ulicheki jo?
Majuu ile.
Yeah. I think ilikuwa Brookhouse, haikuwa majuu.
Niliona hiyo. Oh, hiyo ilikuwa Brookhouse.
You guy ni hizi maseko.
Ala.
You guy uji seko kama Maina Wanjege.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria ni majuu. Ay, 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 ay.
Sikiza.
Wewe unajua,
Rapture.
Eh?
Seko kama Maina Wanjege, watu wa graduate.
Watu umaliza.
Watu move, Watu move, so
Watu umaliza.
Watu clear daro.
aligraduate. Watu,
Watu clear.
Watu clear daro.
but sasa unajua ilikuwa ni mtoi, mother na kale kabuda. Kale kabuda jo bado akaje. Ukimwangalia vizuri unaona hajai recover jo.
Hajai recover.
Ulicheki ile photo, uliona ile photo ya
Nilio
Gani jo
Omanga.
Ile ya tree planting.
Gani which one jo?
Ile Omanga. Omanga akiwa kwa hoteli.
Gani niambie.
Huko Telegram.
Gani?
Alikuwa kwa hoteli jo.
Ile yake akiwa
Mother ni za arch jo. Ile ku arch back.
Yes.
Alikuwa amekatandika jo, ameacha la rasa hapo tuliko kwa hewa jo.
Unasema kama ile nini ya St. Louis vile
Ndio.
Yeah, jo.
arc.
Yuko zile za I'm the Nairobi women representative. Yani ilikuwa hivyo.
Alikagusa je.
Angekamkuitisha vote aseme nikiingia kwa ofisi kila mwanamke ataiweka hivi, tungekuwa tunakupigia kura sisi wote.
Yes, Mama County.
Ulicheki?
Nilicheka, unajua mara ya kwanza niliona, nilikuwa naona raia fulani.
Yeah.
Niambia hapana, huyu si yeye bwana, anakuwa mnono sana. Nikamwambia ni kuinama ameinama. Ni kuiweka
Alinama.
Gani jamaa mbona hizo kwa amshare
ameiweka.
Haukuiona?
jamaa?
Yeah.
Ili trend.
Kuona.
Vitu zimejaa kwa mtandao mpaka.
Ili trend jo.
Unajua pia saa zingine mwa church sana.
Alafu ilikuwa nini? Ilipata kama ametoka alienda kwa a tree planting whatever. So hata Sonko anze kumtetea akimtandika jo.
It was after.
Sonko ashaona, nani hakuwa hapo, yeye alikuwa pahali pengine akipanda miti.
Kabumba.
Ai, ai.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.